Kwingineko mtazamaji, ni kwamba chama cha matabibu KUCO kimesitisha mgomo wa wanachama wake kwa siku 21 katika kaunti 43 kuanzia siku ya Jumatatu ijayo.
Maafisa wa chama hicho wanasema hatua hiyo itatoa fursa ya mashauriano baina yao na serikali katika lengo la kutatua tofauti zilizopo.
Wakati huo huo, Kenya imepata chanjo muhimu za watoto na kukomesha uhaba ulioshuhudiwa katika wiki za hivi majuzi.
Dozi milioni 2.3 za chanjo ya kifua kikuu na dozi milioni 7 za chanjo ya ukambi ziliwasili nchini hapo jana.
Chama cha matabibu kimetangaza kusitishwa kwa mgomo wa kitaifa wa matabibu ambao ulikuwa umeingia siku ya pili leo kwa siku 21.
We hereby suspend our strike for the next 21 days. And I must clarify that 21 days begin Monday because Monday will be the first day when the team will be meeting.
Sisi hatujamaliza mgomo, tumesitisha kwa wiki 3 na tuko na nguvu na tuko na uwezo wa kurejea kwa mgomo. Tunausitisha ndio tuweze kukuwa na maongezi kama vile serikali ama waajiri wetu wameweza wakatuuliza. Wasipotimiza haya kwa siku 21 tutakuwa tunarejea kwa mgomo.
Mgomo hata hivyo utaendelea katika kaunti za Lamu, Kwale, Vihiga na Uasin Gishu. Wakati huo huo, serikali imepata chanjo muhimu za watoto na kupunguza wasiwasi miongoni mwa akina mama walio na watoto wachanga.
The country has been grappling with a shortage of the BCG vaccine, which is supposed to prevent us from getting tuberculosis. And we are disclosed that before the end of the month, we are supposed to receive 2.3 million doses of the vaccine. I want to affirm that we received the vaccines the day before yesterday in our Kitengela stores, and distribution of the vaccines have commenced to the 9 regional depots.
Kaunti ya Nairobi ilipokea dozi 450,000 za chanjo ya kifua kikuu, Kisumu ikapata dozi 300,000, Kakamega dozi 276,000, Nakuru dozi 264,000, Mombasa dozi 120,000, Meru dozi 90,000, Nyeri dozi 90,000, Garissa dozi 120,000 na Eldoret 290,000.
We have kept a stock of 234,000 doses at the national level to be able to maintain the buffer stock. In terms of logistics, usually we are supposed to keep 6 months worth of stock.
Serikali kwa wakati huo huo imekanusha madai kwamba halmashauri ya afya ya jamii SHA inawabagua wagonjwa ambao si watumishi wa umma.
We have a separate scheme for civil servants, but the benefit I've talked about is available to all Kenyans who are registered under SHA.
We are not saying we are separating civil servants and the rest, but there was already an existing scheme that was for civil servants. And what is being done is transition of the same.
Hadi sasa zaidi ya watu milioni 18.2 wamesajiliwa kwa mpango huo, huku wanachama wakihimizwa kusajiliwa kwa wale wanaowategemea. Nancy Okware, Darubini.